Ilikuwaje kufikia hapa ambapo umefikia leo? Like, yani imekuwa rahisi au ngumu kiasi gani kuweza kushika hizi ngoma za South Africa? Kwa sababu kiukweli watu wengi au wabongo wengi wanapenda muziki wa South Africa, lakini hata wakienda kwenye shows wengi wao tutakuwa nasikia kwenye kiitikio tu. Yani kwenye si unaelewa?
Murmuring. Na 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 na.
Naweza kusema ni ngumu ila sio rahisi. Unajua kukaa ni pia tunapoteza muda. Unakaa una download lyrics. Zile lyrics watu wanaziona.
Okay.
Ni ngumu, kuna manini sijui
Yeah.
Mm.
makong manini mengi sana. Sasa leo tiririke nayo.
Okay.
Habati mara kosa kadi very chat sijui manini nini mengi sana.
Mm.
Namshukuru Mungu, ilikuwa naimba tu, nilikuwa napenda tu muziki zamani.
Mm.
Muda sana napenda mapiano nini. Sasa kuna ile wanangu tu yani, we mwaka una kitu.
Mm.
Unajua mwaka una kitu, shika mic tuone.
Mm. Mm.
Sasa zile nyimbo nikawa naporomoka nazo na nini, akasema mwanangu una kitu. Kuwa Scott. Watu wakawa wananiita Scott, Scott, Scott.
Kabisa, Scott, yeah. Mm.
Scott Kanumba, Scott Kanumba.
Mm. Mm.
Mimi naitwa Eugene Kanumba.
Ah, Kanumba ndo jina babako kabisa yani.
Asilimia nyingi mzazi, babangu mzazi.
Oh.
Okay.
Japokuwa yupo na nini.
Okay.
Ah, pole.
Pole sana.
Pole sana.
Mm.
Kwa hiyo unakuta watu wakasema kwa nini isiwe Scott Kanumba Hyperman au SK Hyperman, ile kifupi cha
Scott.
Sawa sawa.
SK.
Mm.
Yeah.
S na K.
Okay. Unaweza kutumia muda gani kuweza kukariri wimbo mpya?
Ni muda mchache tu, ila sio muda mchache sana.
Mm.
Nyimbo mpya ndefu yote ni muda mchache, labda siku nzima au
Mm.
Siku nzima unakuwa umeshika yote.
nusu siku.
Mm.
Yaani unafanya vitu vingine ila unakuwa kila muda unarudi kwenye lyrics yako.
Mm.
Okay.
Mm.
Okay.
Ni muda tunapoteza.